Tangu hapo zamani tunafahamu katika miji yetu hakuna jiha muayyan au kama ni taasisi maalumu ya kibinafsi au labda vitengo vya kiserikali vimetengwa kwa ajili ya kusaidia wanaosoma dini, kwamba fungu hili litajenga madrasa, itaweka boarding, kwenye boarding patawekwa vyakula, patawekwa vitanda, shuka, magodoro, patawekwa kila kitu anachokihitajia mwanafunzi, na pengine kila mwezi atapewa posho kwa ajili ya sabuni na matumizi madogo madogo. Hakuna wala kwamba hizi sasa ni posho za waalimu za kuwakimu wao na familia zao. Hakuna. Suala la dini limeachwa na watu wa dini wenyewe. Mtapambana kwa mnavyojua wenyewe. Mmekula shauri yenu, hamkula shauri, mtajipanga wenyewe kwenye jambo lenu. Jambo la dini liko hivyo, si kwa njia ya serikali, wala tujasema kwamba serikali ifanye. Nazungumzia uhalisia kwamba hakuna jambo hilo, bali hata kwa matajiri wa Kiislamu wao hawajaona kwamba kuna umuhimu wa jambo hilo. Wengi wao hawajaona kwamba kuna umuhimu wa kulisimamia hilo, wengi wao wako namna hiyo. Kwa hiyo anaweza kuangalia jambo jingine, anaweza kuchangia jambo jingine kwa pesa nyingi tu, lakini sio ilmu. Kwa hiyo ilmu ya dini imekosa mfadhili, hasa katika nchi zetu. Katika baadhi ya nchi za Kiislamu, nchi za Kiarabu, alhamdulillah, wao katika neema hapo washavuka. Wao wamejenga vyuo na madaris, wameziwekea bajeti zake na utaratibu wake kwa wanaotaka kusoma mambo ya sekula, wanataka kusoma dini, wakawasomesha watu wao, wakajenga mazingira, bali wakaita na watu kutoka nje kuja kusoma bure bure kabisa, ulipi chochote. Hii ni neema kubwa wako nayo. Sisi katika miji yetu hilo halipo, kwamba kutawekwa utaratibu huo kwa ajili ya kuhifadhili ilmu. Kila mmoja aona kwamba mimi sihusiki. Wao watachangia mambo mengine, na wala sisi hatuna wajibu wa kuwafuata, kuwaomba na kujipendekeza kwao, kuombaomba eti watupe misaada. Hatuna wajibu huo sisi, wala hatukubali udhalili huo, hatuwezi kukubali udhalili huo, bali tutajipanga kwa vile tunavyoweza ili ule wajibu ulioko juu yetu ufike katika jamii, tufikishe ile amana. Tutakwenda kukutana na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mmefanya jambo hili kwa kiwango hiki? Allah anajua zaidi kwamba huu ndio mwisho wa uwezo wetu. Kwa nini wanafunzi wenu hawakulala kwenye vitanda? Utaniuliza hivyo, mimi nitasema nini? Sina uwezo. Kwa nini wanafunzi wenu hawakula siku fulani? Sisi tuna uwezo. Sawa? Kwa hiyo tumefanya kile ambacho kiko ndani ya wajibu wetu. Kwa nini waalimu hawakupata kitu fulani? Hatutaulizwa hilo. Lakini tutaulizwa kile tulichokibeba, kwa nini hamkukufikisha? Na wale walio chini yetu, kwa nini hamkuwa nasihi? Kwa sababu lazima tutoe nasaha sisi kwa watu waliotuzunguka katika jambo la ilmu.